Kufa. Sijui kwa nini, lakini nakuona ukiwa unaambatana naye. Naona ukiwa unatembea, lakini akiona kivuli cha baba yako nyuma yako. The mighty name of Jesus. Mfu mumwachie huyu. Ondoka nyuma yake. Ondoka nyuma yake. Ondoka nyuma yake. Ondoka nyuma yake. Come out. Unapotembea na vivuli vya wafu, maana yake maisha yako wewe ni kifo. Simama. Inua mikono, sema nakataa kutoka ndani ya moyo wangu
Nakataa kutoka ndani ya moyo wangu vivuli vya wafu viniachie tangu leo, kiroho na kimwili.
vivuli vya wafu viniachie. Tangu leo, kiroho na kimwili, roho ya wafu haitapata nafasi.
Roho ya wafu haitapata nafasi.
Ondoka na uniachie tangu sasa, in Jesus name.
Ondoka na uniachie tangu sasa, in Jesus name.
Tangu siku ya leo ninasimama kwa neema na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninatangaza vifungo vya kipepo vinavyoambatana na damu viwe mbali na wewe tangu saa hii. The mighty name of Jesus, you are free.
Jina langu naitwa Evelyn Shedrack Mwanyanje, natokea Mbezi Beach. Nilikuwa nasumbuliwa na hormone imbalance.
Hormone imbalance.
Ya, kwa mujibu wa madaktari. Nilikuwa ikinisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa nikipewa dawa nazitumia, lakini nakuwa siponi kabisa. Nikiacha kuzitumia nakuwa naendelea tu kwenda kwenye siku zangu, damu zinaendelea kutoka.
Zinaendelea kutoka.
Nimekuwa nikienda hivyo tokea 2017 mpaka mwaka huu, yani ni hivyo tu kutumia dawa, nikiacha inaendelea. Mwaka huu mwezi wa kwanza nikabadilisha dawa, nikawa natumia dawa zingine, lakini haikunisaidia, yani ikawa inaendelea kutoka, yani mpaka nikapungua kabisa kwa muda wa miezi mitatu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu.
Kuanzia
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, yani naishi
unaendelea kuwa kwenye siku zako.
Afu yani ni zile nyingi, yani kwa siku naweza nikatumia hata pedi 12, yani
Can you imagine about the lady?
nilikuwa nimekonda sana, afu yani nikawa tu nipo hivyo. Sasa nilikuwa nawaza tu kufa kufa kila siku, kila siku, mpaka watu ninaoishi nao nikawa nawapa namba za ndugu zangu, nikasema ikitokea chochote mtawapigia ndugu zangu, yani ikiwa namaanisha kwamba yani huenda nikafa.
Kufa. Unakufa.
Yani nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nikawa najiuliza mimi nikasema dawa sitatumia, ila leo ndo mara ya mwisho nataka niende kanisani kumwomba Mungu. Asiponisaidia basi nitaenda kweli kwa mganga. Kama kweli ameamua mimi nipotee, basi acha iwe hivyo. Nilivyokutana na huyo mama Erika nikawa namuelezea.
Erika,
Ndo akaniambia nitakuelekeza utaenda, mimi sitaki kuongea sana, ila wewe tu ndo utaenda kujionea.
nenda wewe utaenda kujionea mwenyewe.
Moyoni nikawa nasema, Mungu, naomba ukajifunue kwangu kupitia huyo mtumishi wako Daniel, japokuwa simjui.
Simjui, sina namba zake, simfahamu. Naomba ukajifunue. Kambi.
Ndo ilivyofika siku hiyo, ilikuwa Jumamosi iliyopita.
Jumamosi iliyopita.
Akaniambia we nenda, mimi nitabaki hapa kazini na wengine basi.
Ndio mara ya kwanza kuja.
Ndo nikawa nimekuja. Nilivyofika tu hapo mlangoni nilikuta watu wapo kwenye kama kuabudu. Walikuwa wanaimba nyimbo ya kuabudu. Yaani nilivyoingia tu hapo ndo kwanza damu zikawa zinatoka nyingi zaidi.
My Lord.
Nikasema hivi kuna kupona kweli hapo? Ile nafika tu hata sijakaa Ukasema kwamba wanaosumbuliwa na roho za wafu wapite mbele.
Wangapi wanakumbuka ibada iliyopita? I stand here and say, wale wenye roho za wafu wote msimame. Na nikaongea nakumbuka na watu hawa, yeye akiwa wa kwanza.
Baada ya hapo nikawa nimepita mbele, ukaniambia kwamba babako yuko wapi? Nikamwambia baba alishakufa.
Ulipita mbele au nilikupoint ulikuwa umekaa?
Ulinipoint ukaniambia baada ya kusimama vile wenye roho za wafu ukasema tunyoshe mikono ili tuombe.
Nikakwambia wewe njoo.
Kabla hujaanza kuomba ndo kaniambia wewe njoo. Ndo nikawa nimekuja. Ukaniambia baba yako yuko wapi? Nikamwambia baba alishakufa. Ukasema ninaona kimvuli cha mtu kinakufuata. Roho, yani kama kivuli cha baba yako kinakufuata.
Kivuli cha mtu. Wangapi wanakumbuka maneno niliyokuwa nasema? Ninaona kivuli cha mtu cha mfu kinakufuatilia.
Ukasema una roho, yani unafuatiliwa na roho ya mauti, yani wanataka kukuua. Ndo nikaanza kufikiria. Nikasema hilo huenda kweli. Yani kila siku naota nimekufa. Afu kuna ndugu yangu mmoja hivi, mtoto wa shangazi yangu, shangazi yangu ni mganga. Alikuwa ananiambia unaenda mjini? Namwambia ndio. Akasema nilisikia mama jana sijui anaongea na majini sijui na manini, yanasema kwamba wewe baba popote utakapokuwepo baba yako atakuwepo.
Unaona? Can you imagine about that? Yeye kaja kanisani for the first time na issue yake ni kwamba she is totally overbleeding. Na imani yake ni kwamba ameambiwa wewe nenda tu, mimi siongei sana, nenda. Alipofika, niliposimama nikasema roho za wafu wasimame. Ni muhimu sana kuwa makini na kila kitu mtumishi anachokisema, hata kama wewe ni mwenyeji, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mwinjilisti, hata kama wewe ni nani. Akasimama. Ghafla aliposimama, nakumbuka nilikuwa natembea hapa nikasema, wengine mmesimama tu lakini kuna wachache nitaongea nao. And I point katika hao wachache, nakumbuka yeye alikuwa wa kwanza. Nikamwambia njoo. Sema kivuli cha mtu kinakufuatilia nyuma yako. Alafu ya linki na maneno anayoyasema, shangazi yake ni mganga. Wakati huyu anakuja mjini akainvoke spirit, akainyanyua ile roho ya baba yake kutoka kwa wafu, akasema ifanyeje? Imfuatilie. Sasa uwe na uhakika huyu binti siku zote hata anapowaza ufu kufa, alikuwa anawaza ni ile spirit inafanya kazi, kwa sababu ndio imepewa kazi imfuatilie.
Baada ya hapo alivyoniambiaga hivyo na kabla sijafika tu hapo siku mbili hizi zilizopita, akawa nilikuwa naongea na mamangu mdogo, akawa ananiambia wewe mtoto ni wa ajabu sana, ila ni sawa baba yako sijui alisemaga wewe popote utaishi, yani kama vile yani naye akalizungumza maneno kama aliyozungumza ndugu yangu yule. Ndio hivyo mtumishi akawa
Nilipokuwekea mkono hapa nini ikatokea sasa?
ulivyoniwekea mkono baada yani nilivyosimama hapo madhabahuni napo ikaongezeka, lakini baada ya kutoka naisikia.
Unaisikia.
Baada ya kutoka hapo nimeenda kukaa pale
Nikakuwekea ukaanguka.
nikaanguka. Baada ya hapo nikasimama, ukaniombea tena, nikawa nimetoka nimeenda kukaa. Nimekaa nikaanza kuona mbona kama haitoki vile, nikatoka hivi nikaenda
Anaanza kujihisi imekatika. Ulitembea juu ya hakuna gumu kwa, na wagonjwa wanapo wafanya njia pasi. Inua mikono yako mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Ukaanza kuhisi mbona kama haitoki tena.
nikaanza kuhisi kama haitoki tena. Baada ya hapo nikaendelea kukaa mpaka ibada inakaribia kuisha, nikawa napigiwa simu kazini kwamba niende.
Nikawa nimetoka. Mama tena akanipigia simu akaniambia ibada imeisha, nikamwambia haijaisha ila wananisumbua kazini. Akaniambia we rudi tu. Nikarudi tena. Ndo wakaanza tena kutaja majina ya Mungu, El Shaddai, nini na nini, Mungu mponyaji, Mungu mwezeshaji. Tukaendelea kuomba. Nilivyotoka pale nikajikuta nina amani, yani nina furaha. Tokea siku ile sikuziona tena damu wala sikusikia tena maumivu yoyote.
Mpaka leo. Celebrate Jesus. Unaweza piga makofi na kumshangilia Bwana. Unapomuita Mungu kama Baba, and we believe he is a healer. Hakuna jambo ambalo Baba hawezi. Halipo jambo ambalo Baba hawezi. Nami natangaza kila hitaji lililokuingiza hapa siku ya leo. I declare it is done. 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 Pokea uzima wa miguu yako. Pokea uzima wa tumbo lako. Pokea uzima wa macho yako. Pokea uzima wa miguu yako. Pokea uzima wa afya yako. Pokea!